Wanachama wa kundi la malisho la Keekonyokie kaunti ya Kajiado wanataka idara ya upelelezi kuchunguza namna tume ya ardhi ilivyoidhinisha ugavi wa ekari 2800 za ardhi yao kwa watu wenye ushawishi serikalini. Wakizungumza kwenye mkutano uliojaa hisia na majonzi katika eneo la Kibiko, wakazi hao wanasema watu 718 kupitia njia za mkato waligawiwa ardhi hiyo, huku maafisa wakuu katika mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi IPOA, wanasiasa wa zamani na wengine wakuu wa serikali wakitajwa kunufaika na ardhi hiyo.
They have allocated land to dead people. They have allocated to their children. They have allocated to their companies. They have allocated to their supermarkets. This land is for Keekonyokie community.
And we call the Director of Criminal Investigation to take this matter into account urgently. Those implicated need to step aside.
What has been happening is a real scam. You can never, never produce subsequent titles when the mother title is still intact. As has been said by the previous speakers, there are 3 active court cases in court. They have never been heard and determined.